Nikupe tu simu mcall, mwambie we ni bro, at least tupate tu hizo pesa babe.
Sasa nataka sasa nini?
Kai babe.
Una
Sema kimeumana. Hello guys. Hello, Mercyjunne hapa kama kawaida. So guys, nimekaa bila kufanya prank. Hata sijui niseme excuse gani, sijui niseme I was busy. Nimekaa bila kuprank mtu. Leo nimesikia tu nikiashwashwa. Acha ni prank. So, ako huko. Acha tufanye hiyo kitu. Tumelalisha Team June, tumelalisha sana. So guys, I want to prank my babe, johncenaSilver. I want to prank him. Nimwambie sauti yangu imelost kidogo. I want to prank him. Nimwambie niko na mbabas. Na huyo mbabas anataka kunibaia gari. Na I've done a mistake. Nimempost, sasa nimepost babe. Huyo mbaba na sikuwa nime hide huyu mbabas. So mbabas ameona. So nataka babe akuje a behave like yeye ni bro, apigie huyu mbaba amwambie tu ni bro yangu, ndo at least tusipoteze hizo pesa. Sijui kama ni understand. So babe akikuja anamwambia ki babe nimefanya mistake. Unajua wanakuwa na mbabas. Na sasa nimekupost na huyo mbabas ameona. Ndio nimedelete lakini ako na GB WhatsApp amekuona. So nikamwambia we ni bro. Nataka tu unisaidie at least tupate gari, at least tukuwe na gari mbili. So you know we only have one car. Tukuwe na gari mbili. So sijui kutenda aje. Sijui atakubali. Na mimi nataka kubaiwa gari Harrier ama BMW whatever. So nione kama atakubali nibaiwe gari ama atareact aje. Sijui ako kwa moods gani leo. Leo tujaongea naye sana, like hatujakuwa that close naye, amekuwa kwa busy. Siku hizi anakuanga busy hadi kumpata ni noma. My baby is always busy nowadays. So hata kumprank anakuja amechoka, like unamwangalia like unaona he, sasa leo nimemtime at least ametoka job mapema. Mimi nimeshinda tu. Acha nisiongee mingi though nimewamiss. I've missed you so much. So I was drinking this. Hapa ndo si ukaa kaa tunafanya mavitu zetu like kuongea nini. Si upenda tu kukaa hapa. This is our bedroom. So guys, ako kwa room ingine. Ako na producer kwa room ingine. Let me go for him. Let me go with my phone. I have two phones, but let me go with this one. Aniachie hapa. But I realize. So guys, I'm coming. Let me go and pick. Konda. Let me go, let me go, let me go. Babe. Kiasi. Kiasi.
Kidogo nakuja basi. Kuna nini?
Kuja tu kiasi. Dakika moja. One minute please. He's coming. So, nakunywa kahawa. Ako busy. Ningekuwa na kitabu. Babe. Guys, kuja tu kidogo.
Jamani kunywa ni kahawa.
We, niko depressed. Nimekudisturb but pole.
Nini?
Kaa kidogo tuongee. Guys, sijui utanisaidia hapa.
Kaa kidogo please.
Simtani.
Si sahi.
Mm.
Si sahi yake.
Tani kwa masikio.
Si sahi kiasi yake babe, niko depressed. Unisikie saa kidogo tu. Niko na stress.
Kuna nini?
Babe, si unanipenda lakini.
Mm. Sina kupenda, sinajua nakupenda.
Mm.
Mm.
Sasa nataka unisaidie kitu.
Kitu gani? Kuna shida?
Unakaa ni kama umeboeka.
Kuna kitu inanisumbua,
Mm.
hapo utakasirika. Sijui kama unaweza nisaidia haki.
Kitu gani? Nini bana?
We,
Hey, y'all, come look at this.
sasa kuna mistake nimefanya.
Mm. Sema pesa wrong number.
Sijatuma pesa wrong number.
Mm.
Unajua acha nikwambie tu kweli kwa sababu sasa sina otherwise. Heri tu nikwambie. Kwani director inafanya?
Mm. Oh. Kuna vitu nilikuwa naandika, kuna wasanii nilikuwa naandika muziki by the way.
Ngoja kwanza utaandika.
Eh, nakusikiza.
Nisaidie kwanza hapa, baadaye ni kitu ya haraka. Nataka unisaidie by the way, kitu ya haraka sana. Haki usikasirike, si ndio nakupenda pia.
Mm, nakupenda pia baby.
Sasa nimekupost, sijui kama umeona.
Eh?
Lakini nimedelete.
Wapi? Status?
WhatsApp.
Eh.
Sasa mimi nakuwa na mbabaz by the way.
Huyu anastahili kushikwa na atupwe ndani kwa korokoro.
Huwa nakuwa na, si unisikize babe. Nilikuwa naye kitambo. Unaona? Sasa nilikuwa nakula pesa zake. Sasa ikafika juzi akaanza kunihanda, ikabidi nimrudie back.
Mm.
Sasa amenihanda sana, ikabidi tu nimrudie back. Na sikujua kama italeta issues. Sasa vile nimekupost, ndio alikuwa amenipromise atanibuyia gari. So at least tukuwe na gari mbili.
Eti nani?
Sio mbaba.
Kwani uko na baba na hujai niambia na sijaijua.
Sasa nitakwambia Yesu utakasirika. Sasa unisikize kwanza. Sasa akaniambia atanibuyia gari. Si unisikize kwanza kidogo.
Nakuja.
Yaani baby nataka unisaidie.
Acha kunishika.
Sasa nikichapwa, nikiuliwa utasema aje?
Haya.
Si pia mimi sikupenda kwangu. Sasa at least tuwe na gari mbili.
Maliza tu, maliza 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 ushiti una ambao unaniambia nisikie.
Kwani hutaki gari?
Sasa gari ni nini? Unaniambia gari ni nini?
Sasa si at least tuwe na gari mbili, moja akitoka.
Kama unataka gari nyingine ninaweza nunua.
Si hivyo. At least pesa ufanyie kitu ingine. Sasa hizi pesa si ni za bure tu.
Maliza maliza. Maliza maliza alafu nikupe majibu urudi kwa mbabazi huyu.
Sema kimeumana.
Unaambianga ujinga tu.
Sasa unaongea vibaya aje?
Acha kuniambia ujinga.
Umesema utakasirika?
Kwanza uko na mdomo sana wewe.
Eh, endelea. Aha. Endelea endelea.
Sasa vile nimekupost, akaanza kuleta issues. Akaniuliza wewe ni nani, cause mimi hajajua kama niko na wewe. Naimanga tu mimi niko single. How vile kumbe kuna GB WhatsApp, though nikadelete haraka kwa sikuwa nimemhide, naanga nimemhide. Sasa sikuwa nimemhide yote nimekupost. So ameona akaleta issues mingi. Namleta issues mingi, so nikamwambia wewe ni bro. So nataka tu unisaidie. Nikupe tu simu umcall, mwambie wewe ni bro, at least tupate tu hizo pesa babe.
Nilikuwa nataka kunielezea nini?
Kai babe.
Unazidi kunielezea sasa hivi.
Babe, si nimesema tu hivyo.
Acha nirudi sasa hivi utajua hujui.
Babe, si ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kwanza.
Utajua hujui. Hujui.
Babe. Guy, tena nilikuwa confused. Don't know what to do. Sasa sijui nikachipindu kwa wapi. Guys. Babe, sijui nikwambie. Cheki babe, usinichape tena. Unisikize kwanza kidogo.
Kaa chini. Kaa chini.
Nisikize. Sasa unamwagia maji saa hizi.
Kaa chini.
Si unisikize kwanza kidogo.
Kaa chini. Nikusikize nini?
Babe, usinichape.
Kaa hapa.
Mimi sikuchapi.
Simesema unanisikiliza.
Sikuchapi, wewe kaa chini.
Sasa pesa tu za bure hutaki surely. Pesa tu za bure, cheki bure nini simu yangu.
Kaa chini. Wewe kaa chini.
Pesa tu za bure surely. Pesa tu.
Leta hiyo simu. Nipe namba yake.
Nataka kumpigia mwambie ni bro wangu.
Nipe namba yake.
Kwanza tu agree.
Badala ni kuharibu sura, nipe namba yake.
Nataka kumpigia mwambie ni brother yangu.
Nipe namba, acha kuniza ujinga.
Si baby tu na video call.
Nipe namba. Nimesema nipe namba. Unasikia niona sauti?
Si unamsikia na video.
Naongea sauti ya chini, si ndio? No.
Umeniumiza.
We, nipe namba.
Sina mwambia tu, ona, anataka tu ni video call.
Weka 07.
Sikiza kwanza na video call na simu yangu.
We, fanya hivi. Naongea kwa sauti, si ndio?
Baby, tunapata pesa.
Ama unataka majirani, unatangazia majirani.
Sitaki pesa. Umeniumiza babe, for real. Umeniumiza. Ona, mpaka ni kwa rep.
Sasa nikuulize hivi, sikiza. Unatangazia majirani.
Baby, si ni pesa, si ni pesa tunapata.
Unatangazia majirani pesa nini? Pesa inasaidia nini?
Hutaki pesa ingine.
Pesa inanunua wine. Ama unanunua?
Si tunanunua gari ingine, tunakuwa na gari mbili at least.
Niwekee namba.
Acha ni video call hapa, mwambie wewe ni bro.
Nitapasua simu kama unipe namba. Nitapasua simu.
Baby, nataka gari ingine, tukiwe na gari mbili.
Haya.
Sikiza babe.
Nimekwambia vizuri, eh?
Sikiza.
Nipe namba. Nipe namba.
Sicha tu ni video call basi.
Unanipea namba unipe?
Ni video call. Babe, umeniambia utakasirika.
Chagua kitu. Cheki.
Si umeniambia hivyo?
Chagua kitu moja, ni kuharibu sura
Nadhani ushaniumiza mkono.
na nakuuliza kitu moja. Sasa nini unanielezea tu mbabas?
Sina video call tunamwambia wewe ni bro.
Kwa hivyo unajiuza siku hizi?
Kwani kwa mbabazi ni shida je nikula?
Nipe namba basi.
Acha ni video call hapa.
Nipe namba roho safi, nitapata hiyo simu.
Hey, babe.
Nipe namba.
Basi kaa chini tuongee. Sina video call babe. Babe. Umeniumiza mkono ni bra. Kuna call nani?
Acha kunishika, acha kunishika shika.
Babe ni prank. Umeniumiza na ni prank. Angalia kamera pale kwa manguo. Angalia pale kwa laundry basket. Lakini umeniumiza.
Nifungulie. Nifungulie.
Ni prank. Babe si ni prank. Si ni pranking. Niambie pole basi.
Ungeniambia ni prank basi.
Mbona umeniumiza mkono?
Si ungenipanga.
Ati nikupange kwani unanipanganga?
Eh. Kwani unanirekodi?
Cheki umeniumiza mkono.
Ungenipanga bana. Pole basi, pole.
Lakini ni prank.
Pole. Nimekuwekelea. Lakini mbona ni prank hivyo? Hiyo ni mbaya.
Nikulea kofi.
Ungefikiria prank nzuri.
Labda nimwagie chesa kama ungenipasua na kikombe.
Ungefikiria prank nzuri. Pole.
Baby, sisi umeni prank na sister yako.
Pole basi.
Anaambia watu basi nimekuweza.
Pole. Eh.
Hata simu ndio ina record. Niwaambia guys, niliwaambia aje, nimekaa sana bila kufanya prank.
Yaani mbona umeficha hivi?
Sasa ningeweka wapi? Pia kuja tukae chini tu. Nimwagia chai ndio natoka.
Pole ba, pole.
Ambia watu basi kubali.
Sijakubali.
Kubali tu nimekushinda leo.
Huwezi nishinda. Subiri tu mimi siku.
Alafu sasa nataka kumaliza peke yangu tena ukarudi.
Eh?
Tena ukarudi back.
Unataka kusema nini?
Nakwambia guys, sasa prank ndio imeishia hapo, atauchia mbele. Tena kidogo umerudi na mahasira zako, naambia kaa chini, kaa chini. Ulifikiria nini ukarudi?
Najua nimefikiria haujai cheat. Imetokea wapi na babas?
Ukarudi.
Eh.
Wewe unataka kunifanya nini?
Eti gari. Gari ni nini sasa?
Tunakuwa na gari mbili.
Ya kazi gani?
Harrier.
Moja ya kutosha.
So wewe ukitoka na ingine natoka na ingine.
Toka toka na hiyo.
Wewe utoke na miguu ukienda job.
Yenye iko. Eh, mimi niko sawa miguu.
Guys, anakuanga busy, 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 hata sinanga time ya kumprank. Busy, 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 busy. Today nimemnasa. Amekuja.
Nimekubali tu. Nimekubali shingo upande.
Bali tu mimi nakubali.
Lakini hii nayo umenipiga. Umenipiga 0 KO. Basi watu subscribe.
Hata kwa introduction tusema The Silver Family. Oops. Ilikuwa ile time ya kumprank cause nimekaa bila kumprank.
Hii sasa usonge.
So
Nimekubali.
let me songa karibu.
Guys, nilikuwa na matama za kumprank, acha tu. Nilikuwa iga.
Alikuwa Egerton University.
Lakini iga.
Egerton.
Nisiolojika sauti imechukua ama akisimu karibu ipasule.
Kwa hivyo hii ningeweka chini.
Huyu mtu nimebaiwa mpya.
Nimenunulia hiyo simu juzi alafu
Nimebuy tu simu juzi hapa nataka kutupa chini. Nilikuwa na wasiwasi. Ukishika hivi. Naona it is going.
hii ningepasua. Hasira sana.
Ungebuy ni hapo ujue ni prank ungebuy juu.
Ningepasua tu. Unajua ungeniambia ni prank niache.
Nikamwambia ni prank, hapo imeanguka chini imepasuka.
Sasa nipe vitu zangu niende basi.
Guys.
Tunawapenda sana na hii ni The Silver Family.
Family.
Nimewezwa.
Amekubali finally.
Nimekubali tu shingo upande.
Kubali tu shingo yote.
Shingo yote, shingo iko hapa.
Gizo ni prank juzi, sikuwa na moods poa hadi nika sprinkle maji, but nyinyi mnajua tu ule demu mwenyewe alifanya aje, nilimwaga maji na akafanya hivi haraka. Ndio nilikuwa na hasira zangu. So guys, subscribe, like, comment and share. Bado kama pia mkuje mniambie, mkuje inbox mniambie next ni prank aje. Lazima mtu alie, macho zilikuwa zimekuwa red. Tumalizie hapo, amalize job. So guys, we love you so much. Subscribe. Kama subscribe, subscribe. Bye.
Na kama wanawatch kutoka TikTok,
Guys, pia tuko na TikTok, tuko na TikTok. Ndio bado The Silver Family. Kama unaoch kutoka TikTok, please kimbia mbio YouTube The Silver Family, bado The Silver Family, Silver ile ya silver. Ndio hii hapa.
huu ni mwezi wa
Mwezi wa 10. Ndio hii The Silver. Sasa si Johncena, The Silver Family. We love you so much. Bye. Na sasa niliambianga tumekumisi YouTube. Ni huyu. Bye.